Mambo vipi mdau wangu wa nguvu, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru kwa dhati ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu Mino TV. Kama bado hujafanya hivyo, nakuomba please subscribe ili wa kwanza kupokea update mbalimbali kutoka kwetu. Tunaendelea kureview ile EP ya King Kiba, Starter EP, moja ya EP ambayo kwa sasa Africa inazidi kufanya mengi makubwa, inaendelea kufanya vizuri zaidi, na Alikiba anazidi kuwaonesha watu kwamba without collab international bado tu kazi zinaweza kufanya vizuri. Hata kama tusipoimba mapiano, tukiimba Bongo Flava bado tunaweza kutoboa na kwenda kimataifa zaidi. EP yake ya Starter EP inazidi kuweka record tangu imetoka siku baada ya siku kutokana na namna inavyofanya vizuri kwenye charts za digital platforms mbalimbali ulimwenguni. Majuzi nilikuwekea video hapa ikieleza namna anavyo trend Audiomack worldwide. So leo nimeona pia nikuletee hii hapa inayohusisha namna Alikiba anavyofanya makubwa sana kwenye upande wa Boomplay Tanzania. Unajua tokea hii EP imetoka kuna wengi ambao wazingatii kuangalia ni jinsi gani ngoma zake zinavyokimbia sana huko mitandaoni, lakini kwa kweli Alikiba amefanikiwa kuweka records nyingi sana kupitia hii EP yake ya Starter EP ikiwa ina muda mfupi tangu imetoka. Unajua kwamba hivi Starter EP ndio EP ambayo imeshikilia nafasi ya kwanza kwenye Boomplay kwa sasa hivi. Imekuta EP nyingi sana ambazo zinafanya vizuri huko kama Therapy ya msanii Jay Melody ambaye pia ana collab na Alikiba katika hii Starter EP, lakini Alikiba amefanikiwa kumuondoa Jay Melody namba 1 na sasa hivi yeye kama king wa muziki wa Bongo Flava anapepea pale juu. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea ambayo natamani kuhakikisha na kuletea time to time ili uweze kujua ni jinsi gani records zinavyoendelea kuwekwa huko mitandaoni. Of course, kwa sasa hivi msanii kukaa namba 1 on trending ni big deal kwa sababu ndivyo mziki ulivyo. Mziki wa sasa hivi watu hawauzi tena cassette kama zamani. Unavyoona watu wana stream zaidi kwenye digital platform, it means kwamba msanii hapo anaona ndo anapokea mapato mengi au ndo anauza sana kupitia hizo digital platform. Ndio maana kila msanii anapokaa namba 1 on trending au anaposhikilia nafasi za juu kwenye digital platforms mbalimbali, huwa anahisi kwamba yeye ndo msanii mkubwa kwa kipindi hicho kwa sababu hakuna anayesikilizwa zaidi yake. Mfalme wa muziki wa Bongo Flava Alikiba amefanikiwa kushika nafasi ya kwanza kwenye album zinazo trend Boomplay Tanzania kupitia EP yake mpya Starter EP. Hiyo imeongoza chati ndani ya siku tatu tu tangu ilipoachiwa. Mafanikio ni makubwa sana ya hii EP ya Alikiba ambayo yameipokonya nafasi ya kwanza album ya Real Jay Melody inaitwa Therapy iliyokuwa ikishikilia nafasi hiyo kwa miezi mitano. Hapo mwanzo rekodi hiyo ilishikiliwa na msanii wa WCB Wasafi It's D-Voice ambaye pia albamu yake ilidumu namba 1 kwa miezi mitano. Zaidi ya mafanikio hayo ya kwenye Boomplay, Starter EP ya Alikiba pia inaongoza kwenye Apple Music Tanzania kama album namba 1. Nyimbo zote 7 za EP hiyo zipo kwenye Tanzania Apple Music Top Songs, hali iliyomfanya Alikiba kuwa msanii wa pili kwenye mwenye nyimbo nyingi zaidi 11 kwenye chart ya nyimbo bora za Apple Music, akitanguliwa na Marioo mwenye nyimbo 13. Mafanikio haya yanaendelea kuthibitisha kukubalika kwa mfalme wa muziki wa Bongo Flava Alikiba na uwezo wake wa kuendelea kutaka kubaki kwenye kilele cha soko la muziki wa Bongo Flava. So ni hayo tu ambayo nilitaka kusanua kuhusiana na swala nzima la hii EP ya King Kiba ya Starter EP. Ni kuombe subscribe YouTube channel hii kama bado hujafanya hivyo, tuendelee kupeana more update.